Na mimi huko nilikotoka wameniona wanaume wengi sampo kwa sampo, hawajanielewa. Wengi wameona sura kaa nalia, ila wewe umenielewa na mimi nimekuelewa. Allah amekadiria mimi na wewe tuwe mke na nani. Sasa Allah anakuhusia kaa na mimi kwa wema, ikitokea kuniacha uniache kwa nini? Kwa kusema maneno hayo, mwili huu umemilikishwa, wewe ndio mwenye hati miliki. Karibu. Yaani unakaribishwa hiyo siku ya ndoa. Nyinyi mlikaribishwa au mnasubiri kufa tu? Maisha yameanza, mke mtifu vizuri. Siku moja mume anamuona mke kidogo hijabu imefanya nini? Imeachia kifua kiko wazi, anamwambia mke wangu hijabu uko wazi. Mke akapiga goti, alhamdulillah, namshukuru Allah kunipa mume mwema kama wewe, unaokoa dini yangu. Wapo wenzangu wameolewa, japo waume zao wanaswali msikitini swala ngapi, lakini wake zao hawaswali. Yaani wanaume wao wanakuja msikitini kama wabunge, nyumba nzima anakuja kuswali mtu huyo anawakilisha jimbo, wabunge sijui naumu yamo. Akasema tena sio hivyo tu, wapo wenzangu wameolewa, waume zao wanaswali swala tano, lakini wake zao wanakwenda uchi. Yaani wapo Waislamu wanaswali swala tano, lakini wake zao wanaenda uchi. Kweli uongo? Basi akasema mume wangu sio kosa moja, hata kama kuna makosa mengine, yani unamkaja moja anaomba la ngapi? Nyinyi Masasi wapo wanawake wa sampuli hiyo? Haya, huyo alijiwekea utaratibu, tunamaliza sio muda mrefu, fanya subira. Huyo alijiwekea utaratibu usiku halali mpaka aulize makosa kwa mmewe. Anamuuliza, mume wangu leo nimekukosea nini? Mume wangu leo nimekukosea? Yaani anataka umtajie makosa yake ili aombe radhi kabla ya kulala. Baba na nyinyi mnasema kupata mke namna hiyo, unalinga ulingi. Siku moja sasa mke kamkosea mume usiku, mume anamwambia mke wangu umenikosea. Akaanguka, nisamehe mume wangu. Mume akauchuna, kalala. Mke kasema hapa hapa halaliki. Kachukua beseni na maji, kaweka maji kiasi, kachovya miguu, na yeye amekaa kwenye nini? Kwenye kitanda, anambembeza, nisamehe, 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 nisamehe. Mume kalala. 7 za usiku mume anashtuka. Tama kikuangalia yule mkewe, miguu inaloa kwa maji na uso unaloa kwa nini? Anamuuliza, wewe vipi? Anambia, na mimi siwezi kulala. Wewe kabla ya kunioa mimi nilipelekwa madrasa na wazee wangu, nimesomeshwa adabu ya ndoa, adabu ziwaji, adabu ya nini? Ya ndoa. Najua thamani yako, wewe mtu mkubwa sana, una daraja kuliko babangu, kuliko mamangu. Kwa hiyo siwezi kulala. Kama umeamua leo niteseke, mimi nitakesha. Jamaa kaangalia hajaamini. Bwana nyinyi mnasemaje? Upate mke namna leo unajikubali ujikubali? Na nyinyi si mnao? Basi bwana akamwambia nimekusamehe. Mke akamwambia fi dunia wal akhirah ndio nimekusamehe. Baada ya kumtamkia vile, mke akafurahi, akaanza kushangilia. Anamuuliza, wewe kwa nini? Anamwambia hivi, jambo la wewe kunisamehe mimi usiku huu nahisi nibeba mzigo mzito. Sasa nimefanya nini? Yaani niko fresh hadi raha. Yaani mke anafurahia kusamehewa. Tunao hao. Walikuwa na utamaduni wa mwanamke alikuwa anatangulia kuamka asubuhi kumwamsha mume. Adhana ya ngapi? Siku hiyo kibao kimbadilika, katangulia mume. Kuita mke wangu, mke wangu apate jibu. Mke wangu, mke wangu apate jibu. Kuja kugusa miguu ya baridi, kuja kugusa moyo, ameshafariki dunia. Wallahi yule bwana akalia kama mtoto. Anajiuliza, kwa zama za sasa kuna wanawake wa kumkanya moja kuomba la pili? Kuna wanawake wa kuweka miguu bwana? Waliokuwepo sasa hivi kidogo nyinyi Masasi mkiniambia da na sisi tunao wanafue, tuambieni. Ndio wale wanawake ukimwambia jioni umenikosea, utamsikia haya nzame. Yaani kidogo ana nafuu yani. Kabla hujamtoa msamaha anauliza tena yaishe? Si yaishe? Kwani ufanyaje makosa? Kwani wewe malaika una mangapi uliyafanya? Mbona ulianza kunigonga kabla ya kunioa? Yaani kablia, si mmeelewa vizuri? Wewe ulishatubia kenge na ukumbushe wewe. Hapa najua nyinyi wote mmeoa, mlianza kuoa alafu ndio mkaja mkaunga bando. Hapa nyinyi wote, si ndivyo hivyo? Mbona mnaniacha? Au mlianza kunyonga wengine? Bro anasema wewe bwana tushatubia watu. Haya, Mungu mwenye kahifadhi. Sasa nimeleta hadithi bado mbili, lakini nisiwachoshe, ngoja tukatie hapa, zingine tutaongeza siku nyingine. Mabwana, iko hivi, tunalalamika wanaume kwamba wanawake watawaliki kwenye majumba, ndivyo sivyo? Mfano huyu mwanamke aliyeweka miguu siku ya kufa anaomba radhi mpaka Allah akuchukua roho yake mpaka kwanza karidhiwa na mume. Tumejifunza nini hapa? Tunajifunza nini Waislamu? Lau wanawake wangelikuwa wanajua daraja la waume wasingelala bila kutuomba nini?
Kumbe wanawake hawawezi kutuheshimu kama hawajajua thamani. Kwa hiyo hivi vilio tunavyolalamika wanawake hawaeleweki, hawaeleweki, shida ni kwamba bado hawa hawajajua thamani. Sasa nini kifanyike? What should we do to alleviate this confusion? What should we do? Nini kifanyike ili kuondoa hii hali? Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Allah anasema kila jambo la ibada amelitangulia kwa elimu. Mkienda kwenye ibada yote bila elimu, yani lazima mjiandae. Na hawa wanawake walivyo, mkiwaoa wanatoka majumbani mwao na mitazamo yao na misimamo yao hiyo, huenda wamekosa malezi ya nini, wanakuja kwenye ndoa. Sasa nyinyi mkisimama kwenye dini, umpange mke swala nini, utamsikia da, nimeona swali suna, amri kaa polisi, bora hata angeniona swali faradhi. Naomba nimalizie sasa kwa kusema toa.